Niko na Nassor Kapama hapa. Vipi kaka?
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah, fresh.
Maandalizi yanaendeleaje kuelekea nusu ya msimu iliyobakia?
Maandalizi mazuri, tunamshukuru Mungu. Kama sasa hivi hapa tumetoka kumaliza maandalizi yetu kwa siku ya leo. Tuko fresh kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Yeah. Labda kwa kuwa mnacheza na timu ambayo ndo mabingwa watetezi, wamechukua mara tatu mfululizo. Maandalizi yamekuwa ya utofauti kiasi gani kulingana na ukubwa wa mchezo?
Kwanza tunaheshimu wapinzani wetu, ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri, lakini pia na sisi tuna timu nzuri, tumefanya maandalizi mazuri, lakini kuelekea mchezo wa kesho tutaingia kwa tahadhari kwa ajili ya kuwaheshimu wapinzani, lakini kubwa tunahitaji alama kwa mchezo wa kesho. Tunahitaji alama, iwe alama tatu, iwe alama moja, lakini tunahitaji ushindi kwa mechi ya kesho. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, tumejiandaa kushindana na tumejiandaa kupata alama kwa mchezo wa kesho.
Ndio. Na malengo katika hii nusu ya msimu iliyobakia yako wapi kuangalia ule msimamo wa ligi?
Kama ulivyosema, msimamo sio mzuri kwetu sisi. Msimamo sio mzuri na hatuna matokeo mazuri, hatupo kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo kwetu sisi kila mchezo uliokuwa mbele yetu, sio wa kesho tu. Kila mchezo uliokuwa mbele yetu tunahitaji alama, iwe alama moja, iwe alama tatu. Kwa hiyo tunaanza na mchezo wa kesho, Mungu akijalia, akituamsha salama, kuanza kuzisaka hizo alama tunaanza kesho. Kwa hiyo tutaingia kwa tahadhari na kwa kuheshimu kama nilivyosema, kwa sababu ni timu nzuri, ni timu kubwa. Lakini yote kwa yote tumekuja kuchukua alama tatu, Mungu akijalia. Hilo ndio kubwa.
Yeah. Labda kwako wewe Kapama tukuongelee, umecheza ligi kwa misimu kadhaa. Mchezo ambao ulikuwa bora zaidi kwako nadhani ulikuwa mchezo gani?
Mchezo uliokuwa bora ni mchezo wa Yanga, dhidi ya Yanga ule wa mzunguko wa kwanza. Ulikuwa mchezo mzuri, namshukuru Mungu nikachukua mchezaji bora wa mechi ile. Mchezo ulikuwa mzuri kwangu mimi kwa upande wangu, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Yeah.
Kwa nafasi ya wachezaji wa kiungo ni viungo gani unajifunza kwao duniani na hapa Tanzania?
Kwa Tanzania karibu viungo wote wa timu ndogo na timu kubwa, kwa sababu nchi yetu ina viungo wazuri ukiangalia, na wachezaji wazuri na hata waliokuja wa kigeni. Kila timu ina viungo wazuri na viungo wakubwa. Kwa hiyo tunajaribu kujifunza kupitia wao na kupitia hao wa nje uliosema. Wa nje wapo tunajifunza kwa sababu ya vitu vizuri wanavyovifanya, na wa ndani pia na waliokuwepo pia tunajifunza kupitia wao. Na imani hata wao kuna vitu wanajifunza kupitia kwangu mimi. Ndo maisha yalivyo. Yanahitaji hivyo maisha tu na mpira ulivyo. Ndio ipo hivyo.
Hivi Kapama, kwa wachezaji wadogo ambao wanatamani kuja kuwa kama wewe kucheza Premier League hivi, umecheza Simba, umecheza upo Kagera sasa hivi, unadhani wafuate njia gani ili wafike stage kama yako?
Kikubwa wa subira, uvumilivu, pambana, nidhamu, kila kitu kinawezekana. Kikubwa kujituma na subira. Kila kitu kina wakati wake. Wakati ukifika na ukipambana na ukiweka nia, basi Mungu kweli anakupa kile ambacho unachokipigania. Mimi na imani wasikate tamaa, vijana wazidi kupambana, wawe na nidhamu na wazidi kumuomba Mungu. Na mimi pia nawaombea wazidi hata mimi pale nilipofika, ili nchi yetu kwa ujumla izidi kutangazika kwa ujumla. Mimi napenda mafanikio ya vijana wenzangu, kuona watu wanapiga hatua kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, na hata wafike huku tulipofika sisi. Napenda.
Yeah, kwako wewe ulipofikia sasa hivi lazima kuna watu wamekushika mkono kidogo au kuna makocha ambao unaona kabisa walikukuza wewe mpaka hapo ulipofikia. Tunaomba wataje kwanza kocha ambaye unadhani wewe amekuvumbua kipaji chako na wadau ambao unadhani wana mchango mkubwa mpaka hapo ulipofikia.
Wapo wengi, wapo wengi, lakini mmoja ambaye saizi ni marehemu anaitwa Likembe Njole, nadhani marehemu, yule amehusika. Kuna kocha mmoja anaitwa Munshe, Kwa jina la Master tumemzoea, yupo Kigamboni. Makocha wengi wengi wakina wengi, nikisema ni wengi, wakina Mingange, Ngawina, wote nimepitia mikononi mwao, Jenerali Mingange, wakina Meki, wote yani makocha wengi tuseme nimepita mikononi mwao na walovumbua vumbua vipaji vyangu chini huko nilipotoka, naweza nikasema huyo Njoole Njoole, na nani mwingine huyo Master Mishe ya hao naweza nikasema hao.
Yeah. Hivi unasifika sana kwa kuweza kucheza nafasi tofauti uwanjani. Yeah, unadhani ni kutokana na nini siri ya wewe kuwa na huo uwezo wa kucheza nafasi tofauti? Ni mazoezi ama ni kipaji chako ama ni nini?
Kucheza position tofauti kwanza ni kipaji. Kipaji, namshukuru Mungu kwa hilo. Na pia sio kucheza na uweze kucheza vizuri na kwa maelekezo. Kwa sababu mwalimu sidhani kama anaweza kukupa kila nafasi ucheze kama uwezi kuifanyia kazi vizuri. Napewa nafasi tofauti tofauti kwa sababu kila nafasi utakaoniweka najaribu kufuata maelekezo na kucheza vile mwalimu anavyotaka. Ndio maana unaweza ukaniona leo nacheza huku na position hii, leo nafasi hii, nafasi hii tofauti tofauti. Nadhani ni kipaji na sidhani kama wachezaji wote kwa hilo wanaweza.
Ndio, ni wachache sana.
Ni wachache sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo pia.
Sawa Kapama, kwa mashabiki zako binafsi na pia kwa mashabiki wa Kagera Sugar ambao nusu ya msimu mna mpango wa kuihakikisha timu inabaki ligi kuu, nini ujumbe wako kwao?
Kwanza mashabiki naomba wasichoke, wasichoke, wasichoke pia wasichoke timu yao. Kwa sababu sisi hatujachoka, waendelee kutusapoti. Hii timu bado ipo mikononi mwao na hii timu bado haijafanya vibaya, kwa sababu ndo ukiangalia mzunguko wa pili labda tunaenda kuanza kesho. Na sisi tunapambana kadri tunavyoweza kwa nguvu zetu zote kuweza kuhakikisha hii timu iweze kubaki. Ibaki sehemu salama na sisi tuweze kuendelea kupata ugali kupitia hii timu, kwa sababu hakuna Kapama bila Kagera kuwepo. Kwa hiyo tunahakikisha mzunguko huu tutapambana kadri tunavyoweza na kubwa hatuwezi kupambana peke yetu bila mashabiki wa Kagera na bila mashabiki wa Wanasolo Kapama. Na mashabiki wa Nasoro Kapama waendelee kumsupport Kapama, naomba endelee kunisupporti popote nitakapokuwepo Kagera wapi, na namshukuru Mungu kwa hilo. Kwa wanaendelea kunisapoti na nafarijika, nafurahi kuona hicho kitu kizuri kwangu mimi.
Ndio, anashukuru sana kwa watu wa kuendelea kumsupport. Kapama, nashukuru sana kwa muda wako. Na kutakia kila la heri kwa kesho na michezo iliyosalia ya ligi kuu.
Inshallah, nashukuru pia, kazi njema na nyinyi.
Kila dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kuwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet. Na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Bet leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.